Kwa nini unachafua eneo langu?
We dada, hili sipoli hili hivi, hata kama nisingekuwa mimi, si watu kibao wangeweza kukojoa hapa. Kuna kingine au hiki hiki tu ndo ambacho uona kinakufanya unilaumu?
Unajua wewe kaka sio mstaarabu kabisa, eh? Hapo umezungukwa na nyumba kibao na kila nyumba ina choo. Kwa nini usiombe ukaenda ukajisaidia? Afu unakuja unaharibu mazingira yangu kweli?
Nisikize dada yangu, hapa ungepanda mboga mboga, ungelima vizuri, ukapanda mboga mboga zako hapa, eh? Ungeweka katika ustadi unaohitajika, watu tusingekuja, tungekojoa. Mimi nimeona hapa kwamba hili ni poli na ndio maana nimekojoa. Sasa hapo mimi nimekosea wapi? Hivi wewe kwa mazingira jinsi yalivyo hapa, angalia mauchafu yale jinsi yalivyo vile. Hivi kweli mtu anaacha kukojoa? Si bora mimi nimekojoa tu hapa. Kuna mtu mwingine anaweza kuja kufanya hata haja kubwa hapa.
Muungwana huwa akikosea anarudi nyuma na kuomba msamaha, lakini we kaka sio muungwana kabisa na huna ustaarabu hata kidogo, na ndio maana umeacha vyoo huko umekuja kujisaidia kwenye eneo langu. We sio mstaarabu na sijapenda kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Unahitaji nikulipe au? Au wewe ndo kama wale ambao wanaweka vibango wanataka walipwe 50,000, laki, 200,000. Ndo wale? Nisikilize dada yangu. Kama unataka pesa mimi sina. Tena sina hata 100. Nikwambie tu, haya mazingira yako ungesafisha watu ndo tusingekojoa hapa. Tumekojoa kwa sababu hapa wewe hujapasafisha. Acha ujinga wako bwana wewe.
Kaka, kwa hili ulilolifanya utalipia.
Acha kunitisha wewe.
Huwa nachukia sana mtu akiwa ananiletea dharau.
Lakini mimi nadhani tungemwacha tu, sababu inaonekana huyu kijana hajui alitendalo, na ukiangalia haya mazingira pengine ndio amemshawishi kufanya vile. Tungemwacha tu.
Unajua kuna watu wengine walipotoka hawajafunzwa na wazazi wao, hivyo inapaswa wafunzwe na ulimwengu.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini unajua hawa ni vijana, wengi wao wanakuwa wana viburi sana katika mioyo yao. Kwa hiyo mimi nadhani ningemsamehe tu, haina haja ya kufanya hichi ambacho tunachotaka kukifanya.
Mimi simhukumu kwa sababu nimemkuta anajisaidia pale, ila namhukumu kwa sababu ameshindwa kutambua neno samahani.
Lakini unaonaje tungempa nafasi ya pili? Huenda angejirekebisha.
Kwa nini huyu? Kwa nini unamtetea? Hmm? Kama ilivyokuwa desturi ya eneo letu, kila anaingia na kukiuka masharti yetu lazima akutane na adhabu yetu, na ndivyo hivyo hivyo kwa huyu, lazima akutane na adhabu yetu.
Sawa, mimi nimekuelewa, tafanya hicho nataka.
Kwa sababu umenionyesha dharau na kiburi, kuanzia sasa nafunga njia anayopita yeye, naweka upofu asione chochote, giza na upofu vikae kwenye macho yake, na awe humu humu kwenye himaya yangu, apitie mateso, njaa na kiu, na asitoke mpaka nitakapoamuru mimi atoke, na nitakapoona kweli ameshika adabu yake.
Samahani ndugu yangu.
Bila samani.
Ninapoelekea nilikuwa napajua, lakini cha ajabu ghafla nashangaa nimetokea sehemu ambayo sijui. Naomba nielekeze ndugu yangu.
Sasa mbona sijakuelewa ndugu yangu? Yaani unasema umepotea katika mazingira ya kutatanisha kivipi yani?
Wewe acha tu ndugu yangu, ni story ndefu na hata sielewi nimefikaje fikaje huko. Naomba nisaidie niweze kufika barabarani tu.
Ningekusaidia ndugu yangu, lakini sasa nilikuwa na kazi ya kuchota chota michanga hapa. Wewe mwenyewe si unaona mazingira jinsi yalivyo.
Mimi mwanaume mwenzako bwana. Eh? Wanaume kawaida yetu ni kusaidiana. Usinifanyie hivyo basi.
Basi sawa, ngoja nikupeleke hapo mara moja.
Mimi nashangaa ghafla tu.
Subiri.
Vipi? Mbona umesimama hapa hali ya kuwa hata jua hatujafika?
Mimi naonelea niishie hapa hapa sababu mimi naelekea hivi kidogo, ila njia ya kufikisha yeye barabarani njia hii hapa hii. Umeiona hii? Ni njia hii hapa moja kwa moja, usikate huku wala huku. Sijui unanielewa? Ni moja kwa moja mpaka barabarani.
Kwanza mimi niseme asante kwa sababu umeonyesha maana halisi ya wanaume. Umeacha shughuli zako kule kwa ajili ya kunisaidia mimi. Angekuwa mtu mwingine asingenisaidia. Maana huko nilipotoka nilikutana na mwanamke mmoja mshamba mshamba kweli. Kanifanyia vitu vya ajabu sana.
Sawa ndugu yangu, yaani kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba njia hii moja kwa moja. Uko blaza? Ah. We kaka. Sasa ameenda. Kama huko angeondoka huko singemuona huyu. We kaka.
Mbona kama una wasiwasi?
Blaza, mbona sikuelewi? Na mbona pale ulipotea katika mazingira ya kutatanisha? Kwani wewe ni nani? Na nini kinaendelea katika hii sehemu?
Yaani mimi nipotee katika mazingira ya kutatanisha wakati haya maeneo yote mimi ndio mwenyeji wa haya maeneo, eh? Naanzaje kupotea katika mazingira ya kutatanisha? Mbona unanichanganya kijana?
Ah, acha bwana. Mi pale nageuka nyuma hivi sikuoni, na pale hakuna hata kichochoro. Ile njia ya moja kwa moja ile, wewe ulipita wapi?
Nisikilize, yaani nikikuangalia kabisa naona wewe una matatizo, kwa sababu nimekuelekeza njia. Sasa inakuwaje tena wewe unatokea huku mabondeni huku?
Mimi sina tatizo lolote bwana. Mimi nataka nielekee nyumbani. Na nilikwambia naomba nisaidie kufika barabarani. Sielewi, nashangaa naenda tunazunguka, naenda narudi, naenda narudi. Kwani nini kinaendelea? Nisaidie basi. Na kama ungekuwa hutaki ungeniambia. So nakwambia nisaidie. Alafu mwisho wa siku wewe unageuka nyuma sikuoni, unapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Kijana, mbona unataka kunisumbua? Wakati mara kwanza nimekuelekeza bwana, nyoosha hii njia moja kwa moja, hakuna kukunja huku wala huku, ni moja kwa moja unatokea barabarani. Mimi nikakunja zangu kulia.
Na hapo mimi ndo ninapochanganyikiwa. Kwa sababu wakati naangalia hivi na hivi sikuoni. Nashangaa tu ghafla. Sijielewi, niko sehemu nyingine.
Ndugu yangu, wewe unaonekana una matatizo zaidi shairi, nikikuangalia wewe una matatizo.
Mara ya kwanza wewe umenikimbia. Mimi ninachotaka nifike barabarani tu. Lakini mimi nageuka nyuma sikuoni. Mimi ningefikaje sasa? Alafu nashangaa ghafla niko sehemu nyingine, sielewi nini kinaendelea. Nionyeshe barabarani bwana, ni wapi bwana? Acha kunizungusha zungusha bwana.
Hapa nikuelekeze mara ngapi? Eh? Wewe umenikuta pale mimi nachota mchanga. Nimeacha kazi zangu bwana. Tena nikuelekeze njia. Sasa hivi tena nataka nikuelekeze. Wewe mimi unanionaje kwani? Nisikilize. Naomba usinichezee. Kama kuna tatizo lolote ambalo unanificha, ni bora ukaniambia ukweli.
Blaza, mimi sina tatizo lolote bwana. Mimi nataka niondoke nyumbani bwana. Nielekeze njia ya kuelekea juu barabarani, napitia wapi?
Wewe unataka nikuelekeze tena njia, si ndio?
Ndio, nataka unielekeze njia.
Ah, unataka kutokea barabarani, si ndio?
Mimi nataka nitoke. Mbona unauliza sana maswali, nielekeze bwana.
Ah, nakuuliza ili baadaye usije ukanisumbua ujue. Unataka nikuelekeze njia tena? Sasa sikia. Hii mara ya mwisho. Ukirudia tena kunisumbua, kitakachokupata usije ukanilaumu. Unataka nikuelekeze tena njia?
Mimi nataka nitokee barabarani tu. Nishatokea barabarani.
Unataka kutokea kweli barabarani?
Ndio.
Twende nikuelekeze njia.
Usitaki kuniambia kwamba na sasa hivi unataka kuishia hapa. Maana mara ya kwanza umenileta mpaka hapa, alafu ukanipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa hivi tena nakuona kabisa. Usitaki kuniambia unataka kuishia hapa.
Nisikilize. Njia ni hii hii, na njia pekee ya kutokea barabarani ni njia hii hii moja kwa moja. Usikunje huku wala huku, kama nilivyokuambia asubuhi, na sasa hivi narudia hivyo hivyo.
Kwani wewe umesema ni hapo juu tu ndo barabarani? Kwa nini usinipeleke sasa?
Ndugu yangu, hivi nikuulize kitu kimoja, wewe unataka msaada wa aina gani?
Mara kwanza umenileta mpaka hapa, alafu umefika hapa umepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na sasa hivi tena unanileta tena hapa, unaniambia nipite huko njia moja kwa moja. Moja kwa moja hapa mimi sipajui, wewe nipeleke, mimi nitakupoza. Mimi najua wewe unataka hela ujue. Najua mimi mabongo nawajua. Kama unataka hela mimi nakuungia, nipeleke basi hadi hapo, mimi nakuungia fresh. Najua mkono mtupu wa ulambwi. Na wewe hapo unazunguka zunguka, yote unataka hela. Mimi nakuungia fresh, nipeleke basi, mimi nakuungia fresh.
Nisikilize, mimi sina shida ya hela yako, umenielewa? Mimi nakupa msaada kama ndugu yangu. Kama ningekuwa nataka pesa, ningekwambia asubuhi ile ile kwamba mimi na shida ya pesa, lakini mimi sina njaa. Unaona haya maeneo haya, haya yote maeneo ya kwetu sisi, eh? Sisi tunamiliki maeneo kibao hapa, tunalima mboga mboga, nini, mipunga, mabamia, yote yapo hapa.
Sasa kama wewe umefanya kwa wema, kwa nini usimalizie tu wema wako kunipeleka mpaka pale ukapata thawabu zako kwa Mungu? Unajua ukinisaidia mimi umemsaidia mwanaume mwenzako na umemsaidia mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba. Mbona hivyo?
Nisikilize, umeona njia hii? Njia ni hii hii. Sasa sijui unataka nikusaidie vipi, au unataka nikubebe mgongoni mwangu?
Sikiliza bwana. Njia hii njia wewe nipeleke mpaka huko. Tena. Wewe hii. Ah, sio kweli bwana. Oya, oya, usichezee michezo bwana. Oya, hii michezo bwana, hii bwana. Oya. Jamaa nani kwani? Oya. Ah, sio kweli bwana. Sio kweli bwana. Oya, oya, nipeleke barabarani bwana. Mchizi kwani nani huyu? Wewe nifanya michezo ya ajabu rafiki yangu. Ah. Sasa nipite hivi moja kwa moja.
Unajua yule kijana ni jeuri sana. Ameniomba nimuelekeze njia na mimi namuelekeza njia, lakini ananifokea. Yaani anajifanya yeye anajua sasa kuliko mimi.
Nilishakwambia tangu mara ya kwanza, vijana wengi wa sasa hivi hawajui maana ya heshima wala utu ule wa kibinadamu wamekosa, na ndio maana imetokea hata wewe kakuletea dharau.
Yaani amenikosea sana. Mimi namuelekeza njia ananifokea, yaani kama mimi mtoto wake sasa. Alafu sasa mbaya zaidi ananionyesha mimi kiburi hadharani, ananiambia bwana, kama una shida ya pesa nikupe ili unisaidie basi. Kweli sisi tuna shida ya pesa? Yaani watu wengine hawana nidhamu kabisa. Ah, hapana.
Huyu kijana inavyoonekana alikotoka hajafunzwa, na watu pekee wa kumfunza ni sisi walimwengu. Lazima tumpitishe kwenye mafunzo yetu ili ajue thamani na utu wa mwanadamu upo wapi. Au wewe unaonaje?
Sawa sawa kabisa. Mimi nipo katika upande wako, naungana na wewe kwa 100%. Huyu kijana lazima afundishwe adabu, hawezi kutuchezea sisi.
Nataka nimuonyeshe kwamba pesa haina thamani yoyote mbele ya utu wa mwanadamu. Utu kwanza, pesa baadaye. Kwa kuwa ameshindwa kutambua nafasi yake na mipaka yake na kuingia kwenye mipaka ya watu wengine, nitamuonesha na ninahakikisha mpaka namaliza siku ya leo tayari ameshakuwa na adabu na heshima kwa kila mtu.
Amenisikitisha sana. Yaani anaamini kwamba pesa yake yeye ndio inaweza kumfanya mtu yoyote amwendeshe, wakati kumbe sivyo. Pesa haina thamani yote mbele ya utu. Yaani huyu kijana mpaka aite mama mama, lazima tumuonyeshe kazi. Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa. Mimi ninataka yule maji aite mma.
Basi sawa, ngoja adhabu yetu ianze.
Wewe tena? Oya, kwani mwanangu wewe nani bwana? Mbona kama unanifanyia michezo? Maana mara ya kwanza umenipeleka hadi pale alafu umenipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hivi tena umenipotea tena unanifanyia fanyia mazingaombo. Sikia bwana. Oya, uchawi uende kwa mentai, alafu mimi siogopi wala nini. Wewe ni nani kwani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Wewe bwana acha kujizungusha bwana, niambie wewe ni nani bwana? Acha kunitishatisha bwana.
Kwa hiyo unataka kunifahamu mimi ni nani, si ndio?
Ndio nataka kujua wewe ni nani, niambie wewe ni nani? Usitaki kunibabaisha. Haiwezekani kila sana kupeleka hadi pale alafu unanipeleka pale alafu unapotea. Unanitisha.
Basi subiri, nitakuonyesha mimi ni nani.
Mama. Kumbe mdada mchawi wewe.
Tumetaka kunijua mimi ni nani? Nilishakwambia utalipia.
Oya, unataka nini kwenye maisha yangu? Kwani nimekula cha kwako kipi bwana unanifuatilia?
Hicho ndo kitu pekee kinachokufanya wewe uendelee kubaki hapa, na kuanzia sasa hivi adhabu yako ndiyo inaanza. Wewe si jeuri, wewe si unadharau, ulikotoka si hujafunzwa? Mimi ndo nitakufunza na nitahakikisha mpaka utakapotoka hapa umejua kutamka neno samahani na umeshajua kucheza na vitu vya watu ni vibaya. Mara ya kwanza nilifunga njia, ila kwa sasa hivi naamuru apitie mateso makali, adhabu iongezeke maradufu, asione njia, ahangaike, aende arudi, na ndani ya hayo mateso yake asikie kiu, achomwe na miba, aone njaa, asikutane na yeyote atakayeweza kumsaidia. Na katika mateso hayo hayo Awe mtu wa kwenda na kurudi, wa kwenda na kurudi, mpaka atakapokuja kutambua thamani ya mtu na heshima na kukaa mbali na vitu vya watu.
Mama. Mama. Oya, oya. Ah, sorry.
Wewe si unadharau vitu vya watu? Wewe si jeuri eh? Sasa nataka nikufunze hii siku ya leo ikawe kumbukumbu kwenye maisha yako, mpaka utakapotoka kwenye maya yangu uwe umeshajifunza. Utaacha dharau, utaheshimu watu. Leo mimi na wewe mpaka useme hapa uendi popote.
Eh, baba.
Mimi naona inatosha sasa. Ningemwacha huyu kijana aende,
Bado inatakiwa ajifunze, bado hajajifunza.
lakini tunamhukumu hata yeye mwenyewe hajui kosa lake.
Mwache kwanza ateseke na ajue kumheshimu kila mtu, sio kila mtu wa kumletea dharau.
Mimi naona bora ingekuwa mwisho wa hukumu yake, kwa sababu anaweza akafia humu, itakuja kuwa matatizo. Eh? Vipi akifa humu itakuwaje? Utalifikiria hilo lakini?
Hawezi kufa kwa sababu tunajua tunachokifanya. Lengo sio kumuumiza, lengo ni kumfunza. Hata kama pale pangekuwa jalala baya chafu, lakini ni sehemu ya watu, na hata alipogundua kuwa amekosea, neno samahani ni dogo sana, lakini lingempa thamani kubwa sana upande wake, ila ameshindwa kuthamini hilo neno. Acha ajifunze. Nadhani umenielewa.
Hapana, huwezi jua afya ya mtu. Eh? Hebu muangalie kijana mwenyewe amechoka, aelewe hata anachokifanya humu. Tafadhali mimi namwombea msamaha, msamee tu, tumwache aende. Eh? Tafadhali nakuomba, tafadhali.
Mwache aendelee kujifunza, muda wake ukifika atatoka.
Sawa, mimi nimekuelewa, hamna tatizo.
Ah, sisteri bwana, sio kweli bwana. Mimi nilijua kule ulivyonipiga kitu pale tumemalizana, rafiki yangu unanifuata mpaka huku bwana. Ah, sio kweli bwana.
Unapakumbuka hapa? Hii ndo sehemu iliyoanzisha ugomvi wangu mimi na wewe. Sasa una machaguo mawili, uuzoe mkojo wako au nikuue.
Wewe ni sisteri wa masuala yote rafiki yangu unalalamika kwa sababu ya vitu vidogo tu hivi mkojo. Acha bwana, acha bwana. Hao mambo tunakaa tunaongea tunamaliza tu. Usinifanyie hivyo bwana.
Hapo ndipo unapokosea na ndipo ugomvi wangu mimi na wewe ulipo. Nimeshakwambia Uzoe mkojo wako au nikuue, kwa sababu wewe kuomba msamaha limekuwa neno gumu sana kutoka kwenye mdomo wako, alafu unadharau, si ndio? Unajua ile eneo lina thamani gani kwangu? Unajua mimi nalithamini vipi au nimetumia nguvu gani kulitunza ili eneo mpaka wewe unakuja unachafua? Vijana wengi mtaani wanachizika, wanaokota makopo, wanakuwa wehu kwa sababu ya mambo kama yako, kudharau vitu vya watu na kuto kujua neno samahani. Sasa wewe utakuwa mfano wa wenzako wote.
Huo uonevu bwana, huo uonevu. Hapo wewe unafanya hivyo kwa sababu wewe ndo ipo na nguvu zako, unataka kunionea mimi bwana. Huo uonevu bwana. Watu wangapi wanakuja wanakojoa hapa kwa sababu mimi? Ah, unanionea tu bure bwana.
Chagua moja, uombe samahani au nikuue hapa hapa. Bado unakaidi na kuua. Omba samahani.
Samahani. Samahani. Samahani, nimekoma. Nimekoma, samahani. Samahani, sirudi tena.
Bahati yako, usingeomba msamaha ningekuua. Unadharau vitu vyangu, unaleta dharau mbele ya vitu vya watu, hujui misingi waliojiwekea kwenye vitu vyao. Na bahati sana.
Naomba unisamehe, nimekosa. Naomba usiendelee na adhabu zako, tayari nimeshajifunza.
Adhabu yako imeshakwisha. Mpaka hapa mimi nawe tumeshamalizana, ila siku ya leo umeshafanya makosa mawili. Kosa la kwanza, kuangusha simu ya yule kijana na bado ukamtukana badala ya kumuomba msamaha.
Oa, oa, oa. Kwa mwanangu, wewe bado ni kitu gani?
Oya. Kwa hiyo unalalamika kwa sababu ya simu chako kidogo dogo au? Hivi ungekuwa unamiliki simu kubwa mwanangu, singepiga makelele mtaa mzima ungesikia.
Kwa maana simu ndogo unadharau, si ndio?
Wewe nitolee upumbavu wako bwana wewe. Simu ya kwako wewe, ya kwako wewe, ya kwako wewe, ya kwako wewe tu, haiwezi kubadilika. Na ndio maana ikawa ndogo. Ingekuwa mwenzako ndio ingekuwa kubwa hiyo.
Oa ndugu yangu, yaani simu ndogo naona ni ndogo, kwangu ni kubwa sana. Mimi nakula, naendesha familia yangu kwa ajili ya simu ndogo. Napiga madili ya hela kwa ajili ya simu ndogo. Sasa unavyoniambia simu ndogo hii ina maana wewe unaona kwako ni takataka, hiyo sio heshima, sio heshima ujue. Na sio kitu kizuri. Yaani kitu kibaya sana kwa binadamu. Yaani binadamu unataka kwa hivyo.
Kwa hiyo mwanangu uko serious kabisa. Umeamua kulalamika. Unajua ulivyoanza nilizani utani. Ila kila muda unavyozidi kwenda nimegundua kuwa unamaanisha. Sasa kama unamaanisha, nikwambie kabisa itakuponza.
Hata kama ingekuwa haina mfuniko, batani zinacheza cheza, ni ya kwangu mimi, inanifaa. Sasa mwanangu, baada ya kuangusha, baada ya kuomba samahani, unaanza sasa kuleta complain kama zote. Wewe ni kuogope?
Mimi sijaangusha simu yako. Wewe unawezaje kutembea barabarani huku unachezea simu? Eh? Uangalii chini, uangalii mbele. Ukijikwaa.
Kwa hiyo mimi chizi nimeangusha mimi simu, si ndio? Nimekuwa chizi moja hapa nikaangusha tu kawaida tu, si ndio? Hiyo sio tabia nzuri. Na mtu wote anambia cha mtu mavi lazima ukiheshimu. Tena ukikiona utemee mate. Sio watoto ujinga tu mambo kama watu wengine sisi tunatafuta kwa jasho, tunakula kwa uchungu. Si umeelewa? Sasa unaona ujinga ujinga kama huo si ushafanyaga muda mrefu.
Ah, tuseme sasa nimeshaiangusha. Aya, wewe unasemaje? Au wewe unataka vipi yani? Na unavyotaka wewe na mimi nataka hivyo hivyo.
Ah, mimi nimekwambia tu ujifunze, uwe mstaarabu ndugu yangu. Sio unasema mwingine leo na mimi kifupa na ngozi sina nyama, uta mwingine mnene akaja kukufumua wewe.
Hebu nitolee upuuzi wako bwana wewe. Hata kama unamiliki simu unamiliki simu bwana. Simu chenye kidogo dogo unaweza kupiga piga kelele. Yangu unamiliki simu kubwa wewe. Ustaarabu nini babu? Jishikilie wewe.
Hatuwezi kugombana hivyo. Yaani sasa hatuwezi kugombana. Yaani mtu akasema anakaa, yaani sasa mtu anakuja anakosea. Yaani simu yangu mwenyewe anakuja bado ananikoromea. Eh? Sio wengine vipi mwanangu, ni mbona eleweki kabisa? Yaani sasa mtu una bahati mwanangu, una bahati wewe, mimi sasa hivi nimepoa wewe. Ah, dada. Sana libia siku. Anyway.
Na ukaondoka zako bila kujali chochote.
Ni kweli huyo kijana mimi nilimwangushia simu yake na sikumuomba msamaha. Na huyo kijana mimi namjua, niko tayari kwenda kumuomba radhi.
Kosa la pili ni kuingia katika eneo langu na kujisaidia, na hata baada ya kukwambia bado ukanijibu maneno machafu na hata ukuniomba msamaha. Hilo ndo kosa lako kubwa.
Natambua, na ndio maana naomba msamaha. Nimejifunza na kuanzia leo mimi nitakuwa muoga na vitu vya watu, na kuahidi sitafanya matukio kama haya tena, kiwe kikubwa kiwe kidogo, ili mradi tu kama sio cha kwangu, basi nitakuwa muoga navyo.
Mpaka hapa mimi nawe tushamalizana. Sasa ili niweze kukusamehe, inabidi utoke hapa ukamuombe yule kijana msamaha. Kaka, neno samahani ni neno dogo sana, lakini neno hilo hilo linaweza likakupa wewe thamani kubwa sana. Nadhani umenielewa.
Niko tayari kwa sababu anapopatikana na pajua. Nitaenda kumuomba radhi, lakini pia kuanzia sasa nimejifunza kuwa kitu kikiwa sio cha kwako unatakiwa ukiheshimu sana, kwa sababu hujui mtu amekipatia tabu kiasi gani. Naomba unisamehe pia, na yeye nitaenda kumuomba msamaha.
Kwanza mimi nikushukuru kwa kunielewa, kwa maana umemsamehe yule kijana, lakini pia yule kijana anaonekana amepata funzo kubwa sana, funzo limemkolea, naona amebadilika sasa.
Unajua, kila binadamu tumepewa uelewa tofauti tofauti. Kuna mwingine kwa kumwambia tu anaweza akakuelewa, ila kuna mwingine mpaka aonyeshwe kwa vitendo ndo anaanza kukuelewa. Na hao binadamu ambao mpaka aonyeshwe kwa vitendo ndo anakuelewa, yule kijana ni mmojawapo, na ndio maana tumempa hiyo adhabu ndogo tuliompa, na amejifunza sasa hivi, kwa sababu amekubali mwenyewe kwenda kumwomba msamaha kijana mwenzie aliyemkosea. Kwa hiyo na imani kabisa ile adhabu yangu niliyompa imefanya kazi.
Unajua mimi sasa hivi ndo nimeanza kukuelewa, kwa maana mwanzo nilikuwa nahofia, nilikuwa naogopa yule kijana angekufa kule ingekuwaje, lakini kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na timing zako. Mimi niseme tu asante sana, nashukuru sana. Lakini pia nimejifunza dharau sio kitu kizuri, yaani usimdharau mkubwa wala mtoto, kila mtu unapaswa kumheshimu kulingana na jinsi alivyo. Sio yeye tu, hata mimi nimejifunza.
Inapaswa kila mtu awe muoga sana na vitu vya wengine, hata wewe pia, hata mimi. Hatupaswi kudharau vitu vya watu wengine. Hata kama umekuta hapo majani, umekuta hapo mfuko wa takataka, lakini haupo kwako, si wa kwako, acha. Thamani ya kitu au mtu anaijua yule mwenye hicho kitu. Tusipende kudharau vitu vya watu. Ikiwa yeye aliyaletea tu dharau majani, akijua yeye ni majani, lakini mimi kwangu yale alikuwa na thamani kubwa sana. Ni dawa ambayo inaweza kutibu maradhi mbalimbali, ambako hata yeye mwenyewe siku anaweza akapata tatizo akaja kwangu na yale yale majani yangemtibia. Lengo lilikuwa tumfundishe yule kijana, na imani ameelewa, kwa sababu kaenda kuomba msamaha yeye mwenyewe. Hatarudia tena makosa.
Mimi nimekwambia, yaani hela hii ikae mfuko wa mbele, haikai benki. Eti hela iko benki, hela gani iko benki? Huo si uongo na utapeli huo? Ah, kia huko. Mimi nilijua fresh fresh.
Inakuwaje ndugu yangu?
Mimi nilijua sababu yale mambo yanafanyika pale sio ya kitoto. Oa, ngoja nitakupigia ndugu yangu. Sasa hivi muda si mrefu. Hapo ndugu yangu. Yaani bado umenifuata mpaka huku? Hmm? Unaona kule aishi bwana unifuatie huku. Kwani nimekosa nini ndugu yangu mimi?
Kwanza mimi naomba uniwie radhi sana ndugu yangu. Najua asubuhi nilikukosea sana, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe ndugu yangu kwa yote ambayo yametokea asubuhi.
Yaani unapenda kuniziaki wewe. Yaani asubuhi unifanyia kitu kibaya. Sasa unanifuata tena hapa hapa. Kwa sababu gani ambayo mimi nikusamee wewe? Kwa vile ulimfanyia kitu asubuhi au kwa vile kuangusha mimi simu?
Mimi naelewa, lakini najua wewe ni muungwana, na muungwana akivuliwa nguo huwa anachutama, na muungwana yake ni vitendo. Haina haja wewe ukasirika kiasi hicho. Mimi nimekuja kuomba radhi kwa yale yote ambayo nimekufanyia asubuhi. Najua nimekukosea, nisamehe ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe ndugu yangu. Tena nimekusamehe kiroho safi. Ila ile tabia uliyofanya asubuhi sio tabia mzuri. Na wale mpendezi binadamu yoyote yule. Tena tabia mbaya kwa binadamu ni silaha mbaya sana. Binadamu ni wema, binadamu ni tabia mzuri. Ndio vile tunavyoishi kwenye dunia. Sasa ukiwa na tabia mbaya ama unaendesha tabia yako mbaya, kila mtu atakuchukia. Afu utaona umerogwa.
Ndugu yangu, mimi nimejifunza na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, na kuanzia leo nitathamini kila kitu cha mtu, kiwe kikubwa kiwe kidogo. Naomba unisamehe ndugu yangu.
Hivi kwa mfano, ili asubuhi ambayo umenifanyia mimi vile, kama ningekuwa mtu mwingine sema bwana nikute mwizi, mwizi huyo, wangekuja hapo wenye mapanga, wenye mashoka, wenye majiwe, washakubonda bonda ushakufa. Je, ngoja muda gani kuna samani mimi hapa? Eh? Lakini mimi nimetumia nini? Nimetumia busara na hekima. Na huyu binadamu mwenzangu bwana, labda sangine kichwani atakuwa na mambo yake au sangine ana mawazo ambaye anamuendesha mbio na familia yake, bwana fanyaje? Niachane naye. Ndio nitumia ustaarabu huo. Hayo kwa mtu mwingine, wewe ushakufa muda mrefu.
Nimekuelewa na nakuahidi nitajirekebisha, siwezi tena kurudia huu upumbavu ambao nimeufanya. Pia nisikuchoshe sana, nikuache uendelee na mambo yako. Nikutakie siku njema.
Sawa. Na yeye siku njema uendako. Ah, sawa. Ya maisha madogo tu. Yaani utu ni kitu cha muhimu, ni ustaarabu.
Umefanya vyema ulivyomwomba msamaha yule kijana na akakusamehe. Kuna sehemu umepungukiwa?
Hapana,
Hivyo ndio binadamu inatakiwa tuishi hivyo, kwa kuthaminiana, sio kwa sababu unamjua na kwa sababu humjui basi ukaanza kumuonyeshia dharau. Mheshimu kila mtu, kwa sababu neno samahani ndio akiba pekee ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa siku za baadaye. Yule ambaye ulimheshimisha leo ndio anayeweza kuja kukusaidia siku ukipata matatizo, kwa sababu hujui ni nani atakaye kuja kukusaidia utakaopata matatizo, wapi na muda gani.
nimepata somo kubwa sana kupitia wewe na nimejifunza katika vitendo, tena nimeelewa vizuri. Kuanzia sasa nitakuwa balozi mzuri sana wa kuelewa maana halisi ya neno samahani. Sitarudia tena makosa.
Mpaka hapo mi sina shida na wewe. Lengo langu lilikuwa kukufunza na sio kwa ubaya. Nilifanya ili utambue thamani ya kila mtu unayemjua na usiyemjua. Yule kijana ni mtu ambaye mnaishi mtaani kwenu, unamjua, na mimi ulikuwa unifahamu, lakini bado ukaniletea dharau.
Mpaka sasa na imani utakuwa umeshajifunza.
Nimeelewa hilo, na uzuri mtu mwenyewe ambaye nimeenda kumwomba msamaha ni muungwana, amenielewa kwa haraka sana. Pia nimejifunza kitu kupitia yeye, ingawa matusi yangu, dharau na kejeli zote nilizomuonesha, lakini yeye bado hakunionyesha dharau, alikubali kunisikiliza. Naomba nikuulize kitu, kwani wewe ni mchawi?
Mi ni mganga na haya yote ni maeneo yangu mimi, na hata asubuhi ulipokuwa unajisaidia pale, ulikuwa unajisaidia kwenye dawa zangu, na zile dawa ni zina maana kubwa sana, kwa sababu zinatibu magonjwa mbalimbali ya binadamu, na ndio maana nilipokukuta pale unajisaidia na bado ukaendelea kunikashifu bila kuniomba msamaha, ulinikwaza sana, ndio kikakukuta hicho kilichokukuta.
Sasa nimeelewa kwa nini asubuhi ulikasirika. Mimi niliyaona kama majani, kumbe wewe ile ni dawa yako. Kweli thamani ya kitu anajua mtu pekee ambaye anakimiliki. Nisamehe, sitarudia tena.
Usijali kakaangu, binadamu tumeumbwa ili tukosee na tunakosea ili tujifunze. Mimi na imani mpaka hapo utakuwa umeshajifunza na utakuwa balozi mzuri sana kwa wengine. Msipende kudharau vitu vya watu, yawe majani, ziwe takataka, kiwe kitu chochote kile, kama sio cha kwako acha. Mfano yale majani, wewe uliona kama majani, lakini kwangu mimi ni dawa. Kwa hiyo acha kudharau vitu vya watu, unaweza ukaendelea na maisha yako.
Asante,